Elsewhere, parents and residents of Rwanyage village in Imenti North, Meru County have staged protests seeking the transfer of the Rwanyage Primary School head teacher after a pupil died after falling into a water tank at the school. The residents claim the school head has made it a habit of sending learners to fetch water from a tank with a capacity of 2 million liters, despite the risks involved. They now want the head teacher, whom they accuse of mismanaging the school, transferred.
Mtoto wetu alikufia kwa hii tanki, na akikufa mwalimu mkuu alikuwa hapa anaitwa Kivenji. Ni yeye alimwambia kweli aende kwa hiyo tanki, unaona achotee wanafunzi wengine maji. Tumekasirika sana kwa sababu hii tanki ina pesa mingi ya kutengeneza mahali ilivunjika, lakini hakuna pesa ya kuweka kwa tanki, lakini anaona pesa ya kukula yeye mwenyewe.
Ile tanki ni maji mingi sana, mtoto akakuwa huko ndani, na walimu kuambiwa akakataa, wakasema huyo mtoto anawasesea, anajificha ndani ya maji. Wakashughulika, badala aende kushughulika yeye atabomoa hata tanki, alienda kutafuta zimamoto huko Meru Town. Hiyo wakati wote kitambo zimamoto ikuje mpaka mtoto akakufa kwa maji. Sasa wakati zimamoto ilikuja, tukatoa maji, mtoto tukakuta amekufa.
Pesa yenye tunatoa kwa shule, tunatoa pesa kama 5000, 4500 grade 7, na hizo zingine hakuna pesa ya less than 3000, lakini hawezi pata pesa ya kutufunga macho hata kama ni kidogo, atutengenezee tank. Hiyo pesa yote ana pocket.
Wakati huyo mtoto alianguka, kuko na wanafunzi walienda wakaambia huyo mwalimu, wakamwambia mtoto ameanguka, akawaambia watulie wasiongee, na akafungia wengine wa darasa, akawaambia wakiongea atawachapa sana.
We definitely started at a very low and sad note. May their souls rest in eternal peace, where investigations ought to be